Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa Mponda Online TV. Leo kwa idhini ya Allah tutazungumzia dua ya kuzuia watoto kulia. Kuna kawaida ya baadhi ya watoto kulialia sana, haswatan nyakati za usiku. Kwa hivi leo kwa idhini ya Allah tutaizungumzia dua ya kuzuia. Naam, ndugu zangu, ikiwa mtoto ana kawaida ya kulia sana basi chukua maji ya kisima au chota maji ya kisima. Baada ya kuchota maji ya kisima, yasomee surati Taha aya ya 108, aya ya 108 na surati Al-Kahfi, Suratul Kahfi aya ya 25. Surati Taha aya ya 108 inasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa khasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Ndivyo inavyosema aya hiyo ya 108 katika surati Taha. Na hii surati Al-Kahfi aya ya 25 inasema walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a, wazdadu tis'a. Tayib, aya hizi utazisoma mara 11 kila aya utaisoma mara 11, alafu muogeshe yani hayo maji muogeshe au muogeshe kabla ya kulala, kabla ya kulala, yani ile time ya kulala ikishakaribia, basi muogeshe mtoto kwa maji hayo. Mengine mpe anywe, mengine mpe anywe. Atanyamaza kulia na atakuwa na furaha na mcheshi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio dua ya kuzuia watoto kulia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalam.